Wala chuo kikuu wala wapi, Mtume Muhammad. Sasa ndio miujiza akawa anaambia hii ni miujiza ya Mtume kuwaambia habari za wazee wao, wao wenyewe bado walikuwa hawajui. Sasa anawapea habari, kumbukeni, mafahamu habari za wazee wenu hapo waliko nyuma, walikuwa neema kama hizi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu ya qaumi dhkuru ndio ni'matullahi alaykum. Neema ya kwanza ni ipi? Mafahamu na mshukuru. Shukuruni maana yake ukipenda neema utakushukuru. Mafahamu wazi ya qaumi dhkuru ni'matullahi alaykum washkuruhu ala dhalika bitaa. Mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa za neema kama hii. Mafahamu neema ya kwanza ni nini waliopewa? Anbiya katika Bani Israila. Mafahamu Banu Israila kwenye mitume mingi sana kutoka kwao. Mafahamu kutoka kwa Nabii Allah Ayubu, kutoka kwa Nabii Yakubu, kutoka kwa Nabii Allah Yusufu, kutoka kwa Musa, kutoka kwa Harun, kutoka kwa Daudi, kutoka kwa Suleiman, kutoka ila dhalika. Mitume mingi sana akthar wametoka kwa Bani Israila. Basi shukuruni neema kama hii, la in shakartum la azidannakum. Wafahamu? Lakini wao kafaru ni'mat Allah, wakakanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndiye atakwambia shukuru ni'mat Allah, mfahamu, kumbukeni neema kama tuzungumza siku zote, mfahamu, lazima tushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in kunta fi ni'mati far'iha, ukiwa uko katika neema basi ichunge neema kama hii amekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isije ikakushopoka ile neema amekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itoichunga ile neema, mwisho wake Mwenyezi Mungu atakupa akupokonye zile neema amekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au atakukosesha raha katika zile neema. Pia aweza Mwenyezi Mungu akakuondosha neema zile hisia, Mwenyezi Mungu akakuondosha neema zile maanawia, kihisia akakuondosha ile zote, au kimaanawi ukawa nazo, lakini ukaona huna raha nazo, huna tamu nazo, huna furaha nazo, ukaona nazo pia, ima akakuondoshea kimaana au akakuondoshea kihisia. Umefahamu? Basi mtaka nanyi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii. La in shakartum la azidannakum, mkimshukuru Mwenyezi Mungu atawazidishieni. Mafahamu? Kumshukuru kama tuelezao ni kumshukuru ni aina ngapi? Daraja tatu, aina tatu. Kwanza ni kuhisi ile neema, neema hii inatoka na Allah, si kwa maarifa yangu, si kwa uhodari wangu, si kwa akili yangu, si kwa nguvu zangu, na si kwa kwenda mbio kwamba ni neema tu min Allah atani, ni neema Mwenyezi Mungu amenineemesha, basi ameneema. Fama bikum min ni'matin fa min Allah, hakuna neema yoyote ila toka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uhisi hizo kila wakati ukiangalia, sio neema yangu, imepewa na Allah, si kwa uhodari wangu, si kwa akili yangu, si kwa maarifa yangu, si kwa kikubwa changu, si kwa nguvu zangu, bali hii ni neema tu min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada yake kila wakati ukikaa ukiangalia ile neema, alhamdulillah, unamsema alhamdulillah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, wa min tahdith kusema alhamdulillah, kumshukuru Allah kila wakati ile neema aliyokupa, kile ukizingatia, ukienda unasema alhamdulillah, alhamdulillah. Bali ufahamu hiyo ndio shukurani. Na tumeeleza kwamba kule mtu lau anapewa ulimwengu mzima, lau anapewa ulimwengu, anataka mithali, mfano Mungu akapewa, mtu akapewa ulimwengu mzima akatamalaki, leo tamalaki Tanzania peke yake au Kenya, basi lau unapewa ulimwengu mzima kisha usema alhamdulillah, basi ile alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko kila aliyokupa wewe. Yaani kiona kikubwa sana Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah kwa kile aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila alhamdulillah kwa kile Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko kile aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ukaitumia ile neema ya Mwenyezi Mungu ala taatillah, ukaitumia ile neema ya Mwenyezi Mungu amekupa katika ile matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Basi hawa wamepewa neema kama hii, ishukuruni neema kama hii, lakini walikanusha neema kama hii. Vipi? Mfahamu kwa nani? Fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Mfahamu ndio, fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Makundi ya mitume mkawaua, waliwaua haswa, wengine waliwaua kama kina Nabii Allah Yahya alayhi salatu wassalam, mafahamu alitiwa msumeno katika kichwa. Allah, jamaa, watu wamepata tabu jamani, wamepata tabu na dini. Sisi tumepata tabu dini raha, watu wamepata tabu na dini. Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwongozi wa Mungu aliomleta katika ulimwengu aongoze watu. Jamaa wakamtia msumeno kati na kati, wakamrarua hapa na huku na huku. Nani? Nabii Allah Zakaria alayhi salatu wassalam. Mafahamu, tumefahamiana vizuri. Sasa walikanusha ile neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kwamba nyinyi wengi katika nyinyi tumewafanya ni mitume, ili sasa neema kama hii mshukuru, mafahamu, mwafuate, mfahamu, na mshukuru neema hii Mungu ametukuza. Leo mmekwenda kinyume kuikanusha ile neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwaua wale mitume yao. Mafahamu, hii ni neema kubwa aliwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wengi sana. Akasemekana wale watu 70 waliokwenda miqati na Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam walikuwa ni mitume, nao baadaye walikuwa ni mitume wale 70 katika Bani Israila, 70 wale katika Bani Israila. Basi Mwenyezi Mungu aliwapa mitume wote. Wakati mwingine mitume wote hukusanyika, wakati mwingine mitume peke yake, wakati mwingine wa mitume miwili, wakati mwingine mitume mitatu kutekana, wakati mwingine kundi la mitume ikakutana, wafahamu kwa mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hii Mwenyezi Mungu anaambia kumbukeni neema kama hii alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia katika nyinyi, mafahamu wengi wenu Bani Israila wakachaguliwa. Waarabu ni mmoja tu katika mitume, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Mtume Muhammad peke yake min al-Arab, lakini mitume wote ni katika nini? Bani Israila. Mafahamu, kwa hiyo neema kubwa hiyo aliwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, wataka mshukuru. Mafahamu, Arabiyun Muhammadun Arabiyun. Mafahamu, na nani tena? Lakini wengine istaaraba fakana arabi, fahuwa aslun arabi, istaaraba fakana arabiyun. Mfahamu, miongoni nao nani? Nabii Allah Ismail alayhi salatu wassalam, kuna kwa Saleh wa Hudi. Mafahamu, hawa istaaraba. Kuna arabu al-araba na arabu al-mustaaraba. Mafahamu, kuna arabu al-ariba na arabu al-mustaaraba. Arabu al-ariba ni wale asili, Arabu asili. Arabu al-mustaaraba ni Waarabu walikuwa asili, si Waarabu wakawa Waarabu. Mafahamu, kama huyo tumekumbushwa. Mafahamu, Nabii Allah Ismail alayhi salatu wassalam, nani? Saleh, nani? Hudi, nani? Wanne wako, mafahamu, wanne. Mafahamu, fahamiana wazi. Kwa hiyo hao asili Mwarabu ni Mtume Muhammad ndo asili Arabi, lakini Ismail fastaaraba fakana araba, au sio bwana? Au hujui Nuhu katika mitume wale walikuwa nani, mitume wale watukufu ulil azmi, Nuhu min al-azmi, sio Nuhu Musa katika azma ulil azmi ni Musa na Nuhu na Isa na Ibrahim na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mafahamu, tumefahamiana? Innahu ja'alahum mulukan, mafahamu, muluni mulukan. Neema ya pili waliopewa Bani Israila, Mtume amwambia wakumbusheni hao, mafahamu, Waambie annahu ja'alahum muluka, alijalia wao ni wafalume, tena akawatoa katika miongoni mwao Bani Israila wafalume. Hii ni neema ya pili. Neema ya kwanza ile kwamba ni mtume kwa wao, wakaivunja neema kama ile, wakaikanusha neema kama ile, mafumo walipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili ni muluka, ni wafalume, na miongoni mwa wafalume waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Bani Israila ni Nabii Allah Daud wa Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam.